Bana, mimi naitwa Gerard Simba, ni mchimbaji, nipo katika mji wa Mererani, najihusisha na uchimbaji. Lakini awali nilikuwa ni msanii, nilikuwa naimba na ndugu yangu marehemu John Walker. Nyimbo kama Walimu Tuna Hali Ngumu, Umaskini Huu na Hii Kitu Hii. Kwa hiyo baada ya John Walker kufariki nikaamua kuja huku kujihusisha na uchimbaji wa madini. Hoja yangu kubwa katika masuala mazima ya madini ya Tanzanite ni asilimia juu ya wafanyakazi. Ile 10%. Kwa sababu kwa mfano kama mimi binafsi, mgodi niliokuwa nikifanya kazi ninadaiana na tajiri mpaka hivi sasa hataki kutupatia asilimia yetu 10. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu aiweke 10% ya wafanyakazi hasa wachimbaji wadogo iwe kisheria. Sio mpaka tumuombe tajiri ndio atupatie sisi kwa kumpigia magoti. Ikiwa kisheria, nina uhakika kwamba hapo nitaweza kulipa kodi katika serikali yangu. Nimeongelea juu ya kesi kwa sababu nimefanya kazi tangu mwaka 2016. Leo hii nadai 10% baada ya uzalishaji kupatikana, imefikia hatua tumefika hadi anataka twende mahakamani.
Kwa wale ambao hawaoneshi, hawajui tofauti, vipi kuhusiana na kile kilio ambacho watu walikuwa wanasema muwe na mikataba wakati wa uzalishaji wa madini, sio kwamba mpaka pale mfanyabiashara ama mchimbaji anapopata ndio mgawane. Vipi kuhusu mikataba? Pengine hili linaweza kuondoa changamoto ambayo mnaisema.
Brother, mikataba haifanyi kazi kwa sababu sisi wachimbaji tunaingia mikataba ya maneno kwamba yeye atatoa zana, sisi tutatoa nguvu. Uzalishaji wa madini ya Tanzanite utakapopatikana tutapewa 10%. Lakini kwa sababu haipo kisheria, hiyo 10% inafikia hatua unampigia magoti tajiri, ikiwezekana akikataa, ikiwezekana hakupatie. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ikate kodi yetu sisi 10%, kwa sababu ni wafanyakazi tunaingia hapa ndani kwa vitambulisho, basi kodi yetu sisi tuipate kutoka serikalini hiyo 10% ili tuweze kulipa kodi kama wafanyakazi wengine.
Kwa ambao hawaamini kwamba wewe ni yule uliokuwa unaimba na John Walker, tupe kipande kidogo.
Hii kitu, hii kitu, hii kitu, hii kitu, hii kitu, hii ana mambo mengi sana hii kitu hii. Kuna faida na sala kwa kitu hii. Bana, kitu cha msingi ni 10% kwa wafanyakazi wachimbaji wa madini ya Tanzanite. Maana sisi hatuna chama kama wachimbaji, ila kuna chama cha wamiliki kinaitwa Marema. Kwa hiyo sisi nafikia hatua tajiri akikuchukia muda wote anaweza akakufukuza, huna pa kushtaki. Wanasema tusubiri uzalishaji ukipatikana. Mfano, kuna kukata kemba, nikaugua TB kabla hatujafikia kwenye uzalishaji, sina haki na kuwa tegemezi tena kwa ndugu.
Licha ya neema ambayo ameipata bilionea Saniniu Laizer, lakini wachimbaji wadogo kabisa ambao wanafahamika kama Wanaapolo wanazungumzia suala la upatikanaji wa mafao yao, ambao hawa ndio wale wanaozama ndani ya migodi, 10% wakiwa wanasisitiza kwamba iwepo kisheria.